Kwa jina naitwa Omar Rajabu Mundaya, ni mwanachama tu wa kawaida wa CCM, lakini walikuja baadhi ya viongozi wakaja wakatutapeli, wakatulubuni kwamba bwana mwenyekiti wetu wa vijana binti ndugu yetu Amina Mkomboya amepigwa katika mkutano wao wa ndani wa CCM. Kwa haraka haraka na pasipo pepesa macho, baadaye tena akaambiwa kwamba amepigwa na ameadhibiwa ndani ya miezi 6 asijihusishe na mambo ya siasa. Watu tukajiuliza kwamba kwa nini mwakilishi wetu kapigwa na ndo kagewa adhabu. Kaona hapana. Na kwa nini mbunge afanye hiki ili jambo ampige wakati mbunge ndo kiongozi wake na ndo mtu mkubwa? Mbunge anafanya mengi. Kwa kweli siku zile baada ya kuja kurubuniwa, na mimi binafsi niliingia na nikasema kweli bwana, nilipaza sauti yangu, kwa nini mbunge amempiga mwenyekiti wake Amina Hassan Mkomboya. Binafsi iliniuma na ilinisikitisha sana. Lakini baada ya muda kupita kukaa, nikaja kuchunguza na nikakutana na binti mwenyewe, nikamuuliza, bwana kweli mbunge kakupiga? Akanambia, bwana mimi mbunge hakunipiga, bali tu najua tena si wasichana tulivaa viatu vyetu hivi virefu virefu na mule kuna melumelu, vikateleza nikaanguka. Mbunge alichokifanya aliniokota. Baada ya hapo hakuna kilichoendelea, nikaenda polisi nikapata karatasi la matibabu, mradi hii ukatibiwa lazima upate PFCD. Kwa hiyo akapata PFCD ya matibabu, akaenda akatibiwa, yupo nyumbani kwake anaendelea na afya njema, atumikia adhabu yake. Niliuliza maswali mawili kwamba kwa nini ndugu Mwago ametuletea media na kuja kutuaminisha vitu ambavyo si vya kweli. Kwa nilichokigundua kwa haraka haraka na uchunguzi wangu, nikaona kabisa kwamba Mwago amepanga kumchafua mheshimiwa mbunge, kwa sababu media inapaza mambo na inapaza sauti na inarusha matukio wakaza wakaza. Je, kwa nini yeye alete media na kumchafua mheshimiwa mbunge wakati nitendewa hakutendewa? Na kama hivyo wao walishahukumiwa kwenye chama kwamba usijihusishe na michezo hiyo, jua kwa sababu chama kina mamlaka yake na akiingiliwi. Lakini mpaka leo limetoka nje, huyu bwana Mwago kwa nini aje kusema hivyo? Binafsi ili niuma sana, kwa sababu mbunge anafanya mengi, tunaona masekondari, mashule, anajitolea hela zake nyingi nyingi. Maana bwana sisi tunasema kweli, katika bunge aliyopata mbunge huyu tumepata. Je, kwa nini nataka kumchafua? Kwa na mimi nikaona hapana, nikikaa kimya nitakuwa sijamtendea haki kiumbe watu, kwa sababu Mungu katushushia kama neema kwenye wilaya yetu, na kweli mengi tunayaona anayofanya mbunge. Binafsi namuomba radhi mheshimiwa mbunge Twa Mpembenue wa jimbo la Kibiti. Sisi bwana tulibuniwa, na sisi kama wanavyojua tulipambania kwamba hata we mbunge ukaa madarakani, sisi ndio vijana ambao tunachapa kazi. Kwa baada ya kutokea lile tulistushwa sana, lakini kumbe kuna magrupu ambayo alitengeza social media zao ili atafute kiki zao. Kwa hiyo mimi nasema binafsi naomba radhi kwenye chama na viongozi wote wa chama wilaya Kibiti, ngazi ya mkoa, ngazi ya kitaifa. Nikiwa naongea haya na akili timamu, sijashawishiwa wala nini na mtu wowote na wala sikujibuniwa. Mimi mwenyewe binafsi nimeamua kuja kuomba radhi na kukiomba radhi chama mbele ya viongozi wa vyama na mbele ya katibu. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana, nashukuru sana, na naomba waheshimiwa wasinifikirie vibaya, mimi kijana wao bado mdogo, tuchape kazi.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Maliki Magimba, Ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mambo makubwa anayoyafanya kwa wananchi wa nchi hii wakiwemo wananchi wa wilaya ya Kibiti. Lakini pili, ndugu waandishi, siku mbili zilizopita pametokea na taharuki iliyomhusisha mbunge wa jimbo letu ndugu Twaha Mpembenwe. Kuna watu wasio na nia njema walijaribu kutaka kumchafua na kukichafua chama, lakini nikuhakikishieni ndugu waandishi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti kwamba chama kiko imara, chama kiko salama. Na niwaombe pia wanachama tusiwasikilize hao wanaojaribu kupotosha ukweli wa mambo. Chama chenu kiko salama. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu akiwa na akili timamu kwa hiari yake, baada ya yale yaliyotokea, akiwa miongoni mwa waliozungumza kwenye ile clip, nafsi imemsuta, ameona aje kuomba radhi ndani ya chama, lakini pia muombe radhi Mheshimiwa mbunge Twaha Mpembenwe kwa yale yaliyotokea, na amesema alishawishiwa na nani. Kwa bahati nzuri aliyemtaja ndugu Mwago ni katibu mwenezi wa CCM kata ya Bungu. Kwa kuwa chama kina taratibu zake, ndugu Mwago, chama kitachukua hatua kwa mujibu wa taratibu za chama. Lakini pia kwenye ile video wapo baadhi ya viongozi pia wameonekana. Kwa kuwa chama kina taratibu zake, pia wataitwa kwenye taratibu za chama na chama kitachukua hatua zake. Niwaombe sana wanachama na wananchi wa jimbo la Kibiti, muendelee kukiamini chama chenu, muendelee kuwaamini viongozi wenu. Chama Kibiti kiko salama na hakuna mgogoro wowote baina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana ndugu yangu. Karibu tukihudumie chama chetu, tupo pamoja.
Haina shida.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, ombi lako hilo au msamaha wako nimeupokea na nitaufikisha kwa wahusika ili shughuli nyingine ziendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu.